Imetoa maamuzi yake kwa kusema hakuna makubaliano ya awali baina ya Kenya na Somalia kutokana na mzozo wa mpaka wa baharini na kutoa wito kwa pande zote mbili kutatua mgogoro uliopo kwa amani. Mahakama ya ICJ pia ilikataa pia madai ya Somalia kuwa Kenya ilikiuka sheria za kimataifa kwa shughuli zake za kuchimba visima na kutafuta mafuta na gesi katika eneo hilo na kwa hivyo haikulipa malipo yoyote yaliyoombwa. Hapo awali Kenya ilikuwa imejiondoa kwenye kesi hiyo ilipowasilishwa na Somalia na kusema kuwa ni wazi kwa mahakama hiyo haitakuwa ya haki kwa sababu mmoja wa majaji alikuwa ni wa asili ya Kisomalia, na mahakama pia ikapuuzilia mbali ombi la Kenya kuahirisha kesi kutokana na swala la COVID-19. Mzozo kati ya Kenya na Somalia kuhusu mpaka huo ambao ni maili 13,000 mraba ulianza mwaka 2014.
The court considers that proof of the existence of a maritime boundary requires more than the demonstration of long-standing oil practice or adjoining oil concessions. For these reasons, the court considers that other conduct of the parties between 1979 and 2014 does not confirm that Somalia has clearly and consistently accepted a maritime boundary at the parallel of latitude. In conclusion, the court finds that there is no compelling evidence that Somalia has acquiesced to the maritime boundary claimed by Kenya and that consequently there is no agreed maritime boundary between the parties at the parallel of latitude. Kenya's claim in this respect must therefore be rejected.
Mahakama ya Kimataifa ya Haki imefanya uamuzi wa kugawanya sehemu ya pembe tatu ya baharini iliyo chanzo cha mzozo kati ya Kenya na Somalia. Kulingana na Somalia, mpaka wake katika Bahari Hindi inafaa kwenda sambamba na mpaka wake wa nchi kavu, huku Kenya ikisema kuwa mpaka wa Somalia unafaa kugeuza mtindo kwa takriban nyuzi 45 na kusonga kwa mstari. Tafsiri hizi tofauti zilipelekea kuwepo kwa sehemu yenye umbo wa pembe tatu yenye utata. Hii leo mahakama hiyo mjini Hague nchini Uholanzi imekataa hoja ya Kenya kwa mpaka wa Somalia unafaa ugeuze mtindo wake, huku koti hiyo ikifuata taratibu iliyobuni ya mipaka ya baharini kufuata mipaka ya ardhini.
The court next addresses the delimitation of the territorial sea. It notes that Somalia submits that the delimitation of the territorial sea is to be effected pursuant to Article 15 of the Convention, whereas Kenya argues that the maritime boundary, including the part in the territorial sea, already exists and that it follows the parallel of latitude.
Koti hiyo pia ilikataa hoja ya Kenya kuwa kulikuwepo na makubaliano ya awali na Somalia juu ya mpaka huo. Hata ingawa mahakama hiyo imekubaliana hasa na hoja za nchi ya Somalia, imekataa madai ya Somalia kwamba Kenya ilikiuka sheria za kimataifa kwa shughuli zake za kuchimba visima na kutafuta mafuta na gesi katika eneo hilo, na kwa hivyo haikuipa malipo yote yaliyoombwa. Mnamo mwezi Machi, Kenya ilijiondoa katika kesi hiyo, na isitoshe, wiki jana Kenya ilipuzilia mbali mamlaka ya koti hiyo ya nchi za Umoja wa Mataifa. Uamuzi wa leo umekamilisha kesi hiyo ya miaka 7 iliyofikishwa na Somalia mbele ya ICJ mnamo mwaka 2014. Kando na kuwa sehemu inayotegemewa kwa uvuvi, inasemekana kuwa eneo hilo lenye utata lina utajiri wa mafuta na gesi. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.